It's zombie. Asi kanyaga kana pigo za unafiki, kanyaga kama mbea sio rafiki,
Unaposikia mungurumo na mdundo kama huu hapa ndani ya nyumba tena bablai, ujue ni Simba mwekundu anazidi kurindima.
snitchi wazee iya
Bwana, tunaufunga mwaka 2019 na burudani kama hii hapa.
madai
Hii ni mashine wanaita Sam episode ya 23. Bwana, kumbuka inakujia kwa udhamini mnono kabisa wa mzee mzima wanamuita Aka DJ ya kutoka pande za pale ndani ya DRC Butembo, pale Kongo pale ndiko anakopatikana mkali huyu. Bwana DJ Aka ndio mdhamini mnono kabisa katika hii mashine safi, na hatimaye kwa sasa yuko sambamba na The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Ni katika moto safi sasa. Huu hapa wanauita Sam episode ya 23 inakujia kwa udhamini mnono kabisa wa mzee mzima wanamuita Aka DJ ya kutoka pande za pale Butembo kama kawaida. Bwana mkali huyu anahusika vyema na maswala ya kuuza movie aina zote, lakini pia anauza flash kuanzia 2GB, 4GB, 8GB, GB 16 mpaka 32. Lakini pia wanaweka window aina zote kwenye kompyuta, lakini pia wanauza vifaa vya simu.
mbea
Lakini pia ukifika pale unaweza kujipatia earphone, vile vile ukapata makava ya simu, kuna kadirida zinapatikana pale.
na roho kuda
Lakini pia unaweza ukapata huduma zingine kem kem baada ya kufika pale kwa mzee mzima. Wanapatikana pale Via. Kwa hiyo ukifika tu pale basi unakwenda kujipatia burudani safi kabisa kutoka kwa mzee mzima. Wanamuita Aka DJ na ndo mdhamini wetu mnono kabisa katika hii mashine safi inayokwenda kwa jina la Sam. Hebu na kumbuka pia tunasonga mbele katika episode ya 23 bila kupoteza time. Hii hapa sasa ni episode ya 23 bablai. Asante.
mbona licheza zangu wale.
Hatimaye twende sambamba. Hii hapa tena sasa ni episode ya 23. Bwana kumbuka inakujia kwa udhamini mnono kabisa mzee mzima wanamuita Shenge Studio kutoka pande za pale Singida maeneo ya Kipungua. Lakini pia inakujia kwa udhamini mnono wa mzee mzima wanamuita Lendi ma DVD kutoka pande za pale Kabwe Mbeya. Lakini pia inakujia kwa udhamini mnono kabisa wa mzee mzima wanamuita Pesa kutoka pande za pale Burundi. Bila kumsahau Shafii kutoka maeneo pale Zanzibari pamoja na mzee mzima wanamuita Halidi kutoka pande za pale Mwanza. Bwana, twende katika episode ya 23 hii hapa.
लौंडों से कहना कि सुबह accident site पे पहुंच जाए।
Haya, sasa wakati wanarudi VJ pamoja na mtoto wake walikuwa wanajadili namna gani ya kuweza kupata ukweli. Sasa wakakubaliana kwamba waelekee kule alipokuwa ameelekea kaka yake. Lakini ghafla anafika hapa anashangaa bango la kaka yake linatolewa. VJ alikasirika kinyama.
भैया के पोस्टर को हाथ मत लगा।
Nani kakwambia utoe posta wa kakaangu nakwambia? Lakini ghafla akataka kupeleka mkono, mtoto akajizuia pale. Wananchi soko na kwamba wanapenda kutoa hii posta. Wanaumia kwa sababu walikuwa wanamwamini sana huyu kaka yake na VJ angewatetea katika hili jimbo, lakini sasa haonekani. Wakizidi kuliona hili bango hapo ukutani wanazidi kuteseka.
तुम
Sio kwamba wanapenda kutoa bango, wanatoa kwa sababu wana maumivu. Yaani mkombozi wao wa hili jimbo hayuko duniani. Kwa hiyo wanatoa ili angalau wapunguze machungu.
Vijay,
Sasa tunarudi huko upande wa pili. Binti aliamua kumpigia simu VJ. Sasa binti analia, VJ anamuuliza uko salama? Mbona analia?
जो सपने
Anaambia hakuna usalama wowote. Mimi kila siku naota ndoto za ajabu ajabu sana. Halafu nikikupigia simu nikikuuliza wewe unanipa tu moyo.
आप और तुम में से किसी
Mimi hata nashindwa kuelewa. Baba ni ameniita mimi ananipa makaratasi yake ajabu ajabu eti ni saini kwamba mimi nimechoka hata akili.
आसान नहीं होगा।
Akaambia sasa sikiliza nikwambie. Baba yako alichofanya hakufanywa binadamu hata kidogo Mandira. Yaani kila siku inaonekana mimi napokuwa na wewe matatizo yanazidi kuongezeka, kila siku matatizo.
सच्ची Promise ना,
Akaambia ni kweli. Lakini naomba uniahidi kitu kimoja kwamba hutoniacha. Akaambia mimi siwezi nikakuahidi. Kwa nini?
तो डाल लो आदत जी
Akaambia mimi nikisema nikuahidi katika mapenzi huo ni udhaifu mmoja mkubwa sana. Kwa nini VJ?
ऐसा क्यों बोल रहे हो तुम?
Kwa nini unaongea kitu kama hicho? Akaambia siku zote mtu ambaye anaahidi jambo ni mtu ambaye hajui kinachoendelea. Mimi ni mwanadamu siwezi kujua kesho yangu. Utakuahidije wewe?
उस लड़की से जो हाथ
Tena kuna kitu ambacho nataka nikukumbushe. Wewe ni msichana, mtoto wa waziri, mtu mwenye nafasi yako kubwa katika hii dunia. Umeshanisikia? Wewe unapaswa kutafuta mwanaume saizi yako, lakini sio mwanaume kama mimi. Nataka uniache kama nilivyo na wala sihitaji tena kusikia simu yako wala unipigie simu. Naomba nikate simu. Umesikia?
हर पल
Tafuta mtu ambaye ni saizi yako, sio mimi.
तो हमसे लड़े और जरूरत
Punguza vita na mimi katika hii dunia. Mwisho wa siku utakuja kujikuta naona unapoteza maisha kwa sababu ya ujinga huu. Umenisikia ninachokwambia?
Fati मंदिरा को phone.
Sasa mimi nakata simu na usinipigie simu tena.
ऐसे कैसे फोन रख दोगे?
Kwa nini ukate simu Vijay?
रख के दिखाओ।
Mimi hata ukikata simu, kwa taarifa yako ni kwamba mimi siwezi kukuacha, nakupenda vile vile.
तब हुई ना हमारी बात उसको।
Akaambia unasikia ulivyoweza kuongea? Hivyo ndivyo jinsi nilikuwa nataka uweze kunihakikishia kwamba hutoniacha.
तुम्हारा हौसला बढ़ाने।
Akaambia asante sana Vijay kwa kuweza kunipima kwa staili hiyo.
So
Bado nakupenda ila nimekumisi sana.
love you love you love you love you love you love you.
Binti anasema love you love you love you. Ghafla kutana na mama yake uso kwa uso pap. Vijay kashangaa, "Eh, Mandela.
क्या?
Kuna shida gani?
Hello
Hello, Mandela." Kakata simu. Wakati muda huu anageuka, anashangaa pale mahali ilikuwa ni bango la kaka yake, ikabandikwa bango la mzee mzima ambaye wanamuita Pankaj Chokri. Umeona eh? Pale pale mzee mzima Vijay akajua kuna jambo hapa.
रही है ना
Anaambia, yaani kwa wewe umeshindwa kulala, unapoteza usingizi wako, unaongea na huyo chokora, eti kila saa tu love you love you love you love you. Huna hata aibu.
मंदिरा, तुमरे ई लक्षण है ना
Mandira, hicho unachofanya ni kosa.
आते हैं
Tena ni kosa kubwa sana katika hii dunia. Tako wewe jinga mkubwa kabisa.
तुमरे
Nenda chumbani kwako ndo kalale huko.
प्रदेश के
Wewe ni mtoto wa mtu mwenye ni mtoto wa mtu mwenye hii nchi. Chief minister nchi ni ya kwake.
मरी
Leo unakuja kuleta aibu kubwa kama hii hapa, kuja kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu kama yule asiyekuwa na mbele. Ni kama mama.
नाम विजय नामधारी।
Jina lake anaitwa Vijay Namdari, usimuite chokora yule.
प्यार करते हैं
Tumeelewana? Nampenda na yeye ananipenda.
जिंदगी भर।
का जिंदगी भर हम
Nini? Nini? Binti anamwambia mama yake kwamba maisha yako kitu gani? Maisha yako kitu gani?
ठीक है लो शादी उससे भी एक शर्त है, हम अपना आत्मदाह कर लेंगे
Sawa. Nenda kaolewe sasa. Lakini kwa sharti moja. Kama unataka kwenda kuolewa na yule pale, ukane kabisa familia hii ya kwamba sisi sio wazazi wako na wala hatuwezi kuhudhuria kwa chochote kutoka kwako na wala hatuwezi kuwa na support yote kutoka kuanzia sasa, kama pindi utakubali ya kwamba Vijay ndo mume wako kuanzia sasa.
दोनों।
Tumeelewana? Mama. I say. Mama alimpa binti masharti hayo. Kama atakubali kwenda kuolewa ajitenge na hii familia. Kumekucha. I say. Binti amelala zake hapa, mara ghafla ni asubuhi na mapema, alichelewa kulala binti kutokana na msongamano wa mawazo na nini, amechelewa kuamka. Sasa baba yake anashangaa anamwamsha.
पापा,
Baba,
आप और माँ सवेरे सवेरे।
wewe na mama saizi hapa, ambaye usiku wa jana
कल रात तुम अपनी वजह से रोई,
unajua wewe ndio umesababisha mpaka sisi hatukulala vizuri.
हमको अच्छा नहीं लगा।
Hase, inaonekana kwamba ilikuwa ni jambo baya sana.
सारी रात हम सो नहीं पाए बेटा।
Mwanangu, najua hujalala kwa amani,
तुम
lakini
ठीक कर रही थी,
nikaona kwamba hichi tunachokifanya mimi na mama yako sio kitu kizuri.
तुम भी बेटा कुछ सोच समझ कर ही भी
Kwa nini sisi wazazi tunashindwa kumuelewa mtoto anachotaka ni kitu gani tumruhusu?
कि आपको थोड़ा समय चाहिए।
Nikaona mbona cha kufanya ni bora mimi nikuelewe tu mwanangu, kile unachokitaka mimi nikuruhusu ufanye.
हमें फूल सी गुड़िया की।
Kiukweli mimi mwanangu, kwa roho nyeupe kabisa nimekuruhusu, nenda kwa huyo mtu wako.
Thank you so much
Asante sana babangu, asante.
so much.
Asante babangu.
पता है पापा, विजय
Unajua nini baba? Vijay ni kijana mzuri tena mtaratibu, hana kosa lolote, hana shida yoyote Vijay.
और प्रभात भैया के जाने के बाद घर की सारी जिम्मेदारी,
Yaani pindi tu atakapoweza kujua ukweli ya kwamba kaka yake mzazi aliuawa na nani akafanikiwa kumpata huyo mshahidi.
मतलब
Wewe, hivyo ndivyo jinsi baba yako anavyokufundisha tabia ya kipumbavu.
ही गए।
Wewe mwanamke,
आप थोड़ा शांत रहेंगे, हम जरा अपना बिटिया से बात कर।
naomba utulie basi. Mimi nikiwa nazungumza na binti yangu, naomba wewe utulie.
हम कभी तुम पर पाबंदी नहीं लगाएंगे।
Mbona kama vile mimi nimeshasema hii vita na mwanangu iishe. Wewe shida yako ni nini?
जी बेटा, इज्जत का ख्याल रखना,
Mwanangu we, naomba tafadhali kuwa makini na Vijay.
आपका सिर कभी नीचे नहीं झुका।
Akamwambia kwa taarifa yako mama, tunataka baba, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi na Vijay kila mmoja anamlinda mwenzake.
मर गई तुम्हारी अम्मा।
Mama yako alishakufa. Usiniteite mama mimi. Mama yako alishakufa. Nenda kamtafute mama yako na baba yako huyo.
सब ठीक हो जाएगा बेटा।
Anasema hayo yote ni mambo tu yanatokea katika dunia, lakini wewe ndo mwanangu wa pekee. Baba alimkumbatia mtoto wake kwa upendo kama huu hapa, lakini yatazame macho ya waziri yakoje. Waziri hakumruhusu binti yake kwa roho nyeupe isipokuwa na jambo. Haya.
Hello कर।
Halo. Waziri anataka kuzungumza na wewe. Katoka kuongea na binti yake.
Vijay Namdhari बड़ा तगड़ा छाप छोड़े हो हमारी बेटी पर।
Vijay Namdari. Anaambia inaonekana kwamba jinsi gani umemtawala sana binti yangu eh?
तो बेटी को बैसाखी बनाने का कोशिश मत करना,
Si ndio? Anasema bwana, mimi nimekaa na binti yangu tukazungumza.
फायदा मत उठा।
Nikaona bwana tusiendelee kusumbuana sana. Akaambia waziri, zungumza haraka kwenye pointi.
रिश्तों का
Acha kupita pita kona. Twende kwenye pointi ya msingi, unataka kuniambiaje?
पर कभी आँच नहीं।
Masuala ya kuniambia ambia suka. Ambapo sasa ndio unisikilize.
गुड़िया से
Mtoto wangu mimi nakukabidhi wewe. Ila sasa nataka nikupe na angalizo.
इस
Ukimkosea mtoto wangu tu akaja hapa analia. Yaani akaja tu hapa analia Vijay. Nikikukamata kwa mikono yangu mimi nitakachokufanya utajuta kwa nini ulimpenda mtoto wa waziri.
की
Vijay akakata ile simu. Haya. Hey. Kashanga, hey, huyu hapa.
पर तुम यहाँ कैसे?
Wewe mbona uko hapa?
Bahawalpur से कार से चले और
Anasema nimetoka Bahawalpur nimekuja moja kwa moja mpaka hapa.
सोचा कि कल रात की बात के बाद
Nimezungumza na baba mimi.
है ना, देखो देखो लाल है आंखों के नीचे।
Si ndio eh? Hem, niangalie. Niangalie, unaona? Macho yako yamekuwa ni mekundu, sura yako imekuwa ni nyekundu. Shida ni nini?
जब personally good news देकर
Hii kuna habari njema nimekuletea siku ya leo kutoka kwa baba yangu.
कर देते हैं।
Sasa kwa taarifa.
आज सुबह सुबह हम पापा से हमारे रिश्ते के बारे में बात करके आए।
Huwezi amini, asubuhi asubuhi ya leo nimezungumza na baba kuhusu mahusiano yetu, baba kakubali.
आखिर आप चाहते का है?
Kwa hiyo ulichokuwa unataka ni hicho, si ndio eh?
ये सड़क छाप भी
Ya kwamba wewe unampigia simu Vijay kumruhusu awe na mtoto wako, si ndio? Kwa kujiamini kabisa kwamba anaweza akampenda mtoto wangu eti.
ऐसे खानदान की रईसी पूरी।
Mbona kwa sio muelewa? Na mimi nasemaje, ile familia sihitaji ije nyumbani kwangu hapa katika masuala sio kuleta uchumba, sitaki.
ठीक है, हमारी बात
Mzee anatikisa masikio tu. Akamwambia sawa, ninachokwambia sasa unisikii na unielewi. Basi hamna mashaka yote. Wewe si waziri, wewe si una ulinzi wa kutosha, basi umeamua kumfanyia hata mtoto wangu hivyo, si ndio?
इसके
Hamna shida.
थोड़ा सा जहर लाकर
Fanya unachotaka, lakini kumbuka katika maisha yangu umenipa sumu nzito sana.
सही दुआ कर ले।
Kitendo cha kumruhusu mwanangu aende akaolewe na yule mpuzi.
ए मलकाई, ढेर नौटंकी मत कीजिए,
Akamwambia wewe Malkia, huo pumbavu hebu acha kuongea.
आपके पास जो नहीं है
Mimi natumia akili, situmii kopo kama la kwako.
फट जाएगा।
Wewe unadhani nimemruhusu binti yangu aende kule kwa roho nyeupe?
का भी जरूरत
Acha kuwa na masuala ya ajabu. Mimi nimeweka mtego.
भूल गए
Sasa ngoja nikwambie.
कि किससे शादी हुआ है।
Hivi unadhani ndoa gani hiyo ambayo iko hivyo? Kama una maana gani?
कि मंदिरा को जितना
Maana yangu iko hivi. Kitendo cha kumruhusu Mandera aende pale, tunaweka mtego moja chap, afu tunamkamata Vijay. Tukishamkamata Vijay, tunamweka Vijay lock up, Mandera anakuja hapa, anakuja kuolewa na mwanaume tunayemtaka sisi. Hii nyumba yote itapambwa na furaha, mbwembwe, nderemo za kutosha. Acha kuwa mshamba mshamba wewe mwanamke. Yaani mimi nimruhusu mtoto wangu aende akaolewe na kapuku kama yule waziri mkubwa wa nchi hii?
पतंग
Nimempeleka Mandira pale kama mtego, nimkamata yule Vijay nimlete hapa.
मंदिरा
Alafu Mandira anakuwa yuko huru, Vijay muda huo yuko jela.
कीजिएगा आलीशान खान।
Wewe unakuwa kama vile somo elewa wewe.
बस थोड़ा सा समय मांगा है।
Haya. Sasa mtoto kike anasema sasa hapa cha kufanya kwa sasa tujadili namna ya kuweza kunivisha mangrasuti. Tujadili namna ya kuweza kuiongoza maisha yangu kwa sasa. Vijay mimi ni wa kwako kuanzia sasa, hakuna mahali nitakapoenda.
हमें देख के
Mbona kwa unielewi? Niangalie basi vizuri.
कि हम ही करते।
Okay, sasa sikia nikwambie. Haya, binti kakimbilia kifuani. Hajajua. Ghafla familia wanapiga makofi babla. Okay.
अरे वाह, बहुत ही प्रिटी लग रही है।
Areva. Umependeza.
अरे बस बस,
Bas bas bas.
कैसी आप?
Hali yako.
रस गई थी तुम्हें देखने के लिए।
Nimekuona tu nikasema kweli kama binti yangu vile yani.
तो एक आप भाभी आप।
Unaona sasa wifi? Eh?
अरे ऐसे क्या देख रही हो?
Eh? Unanishangaa nini?
Gayatri,
Mimi ni Gatri, dada yake na Vijay.
मुझे तो लगता है मंदिरा मुझे भूल।
Inaonekana wewe umenisahau.
नहीं नहीं, ऐसे कैसे भूल जाएंगे आप?
Eh eh. Sasa nakusahauje wewe?
भूलने वाली चीज
Na kati wewe ni wifi yangu. Hey.
सब कैसे हंस रहे? अरे सब बाहर आई,
Hana mbona unavocheka? Sasa jamani, mbona ni jambo jema? Vijay anatoka, mwanamke mtoto kike akasema nani?
मतलब
Mimi. Leo kwanza habari ya shule hamna.
आज ना हम
Akasema leo ni siku ya kucheza kufurahi kwa pamoja.
Practice भी नहीं है।
Akasema kwa mimi siendi kwenye mazoezi kwa hiyo si ndio? Mazoezi ya cricket nisiende leo.
खाना खा के देख।
Sasa kaka, leo ni siku njema kabisa kupika chakula safi hapa.
वैसे भी रोज रोज साथ
Hey, leo ni siku njema, wifi yangu amekuja hapa nyumbani, masuala ya kupika chakula kwa pamoja. Hey.
मजाक कर रही थी।
Natania bana. Ghafla Vijay simu inaita.
हाँ।
Ndio. Vijay anapata simu ya muhimu kidogo. Nakuja.
Vijay, क्या हुआ?
Vijay. Shida?
किसका फोन था?
Simu ya nani hiyo?
कुछ नहीं भाभी, एक जरूरी काम से।
Hamna shemeji. Ni ya muhimu kidogo, nataka nitoke.
मंदिरा चाची भाव
Sasa leo mama mdogo Mandira amekuja hapa alafu unatoka unaenda wapi sasa tena baba mdogo?
Mbona hivyo?
अरे नहीं, हमारी फैमिली से मिल,
Akamwambia, Vasu, kwani shida iko wapi? Mimi nimekuja katika familia yangu. Mwache aende, kama kuna kazi mwenda kufanya mwache akafanya, sasa atarudi.
खूब मस्ती करेंगे।
Kwani shida iko wapi? Tuko pamoja hapa leo, ni jikoni mwendo wa msosi tu.
मैं बनाती हूँ।
Basi mwacha mimi nikapike mwanangu Mandela, wewe katika wewe wifi.
दो ना,
Sasa Yesu ndo amekuja mwenyewe amesema anakwenda kupika. Sasa kuna gani anakwenda kupika?
में कितना स्वाद है।
Mimi nataka nione chakula cha wifi yangu leo kikoje.
जल्दी
Akamwambia msio na mashaka, twendeni jikoni. Twendeni jikoni.
कहाँ ये सब?
Sasa Vijay anajua kabisa binti kaletwa hapa kimtego, lakini potelea mbali. Tunaingia kituo cha polisi.
7 बजे आएंगे।
Vijay alipigiwa simu huku.
ठीक है ठीक है।
Daruga.
Vijay बाबू आप
Oh, Vijay babu, ni wewe? Sasa hivi anamheshimu kinyama kwa sababu anajua kwamba ana mapenzi mtoto wa waziri.
एक
Anaambia subiri subiri, anatafuta kitambaa afute vumbi ili Vijay akae. Hakuna. Kabidi apulize pulize tu. Haise, njoka, kaa hapa Vijay kaa. Sasa Vijay anashangaa, huyu mang'ati vipi huyu?
बाबू के लिए चाय समोसा।
Akamwambia mletee Vijay babu chai sambusa. Kitu gani unatumia kingine? Karibu.
कहा है विजय बाबू, उस दिन ना गलती कुछ ज्यादा बोल गए,
Unajua nini Vijay babu? Siku ile nilifanya kosa bana. Mimi sikujua niliongea mbovu mbele yako eti.
बुद्धि नहीं है ज्यादा,
Mimi nilikuwa kama mpuzi. Sikujua kama Mandela mtoto wa waziri una mahusiano naye.
वो भी खास तो।
Kwa kweli toka siku hiyo mimi nilivyogundua vile
दारोगा जी
Tuachana na masuala kama inspector. Mimi kilichonileta hapa nataka nijue, umenipigia simu. Umeniambia kwamba nije hapa. Nataka nijue vipi kuhusu kesi ya kaka yangu. Kuna chochote ambacho umefanikiwa kupata au hakuna kingine?
Vijay बाबू बाड़ी तो
Vijay babu, lakini mimi sijakupigia simu uje hapa. Ngoja kwanza.
वैसे एक secret,
Lakini hii ni siri nakupa.
वो रागिनी जैन जो है
Ragini James unamwona?
पेट से थी, वो
Siku hiyo alitoroka kwa sababu binti huyo alikuwa na mimba.
बच्चा था उसके पेट में,
Hey, tumboni kwake alikuwa na ujauzito.
कुआं में कूद के खुदकुशी कर ली।
Sasa alikimbia kwa sababu alikuwa na mimba. Sasa hapo ndo shida sasa. Mwenye mimba ni nani? Alikokimbilia ni wapi? Hajulikaniki.
कब आत्महत्या की?
Wewe unahisi kwamba atakuwa amekimbilia sehemu gani? Na mwenye mimba ni nani?
ये सब बच्चा
Anasema kiukweli bwana, mimi sijui chochote kuhusu mimba ni ya nani na alikokimbilia ni wapi ndio sijajua.
का take care.
Lakini sasa sielewi mpaka dakika hii huu Ragini Jeni wapi alikoelekea. Ghafla simu yake inaita.
Hello,
Hello. Anasema nimetafuta maeneo yote lakini sijaiona simu ya baba.
ऐसे पूछ लिए।
Anasema niulize unachotaka kuniuliza. Lakini ghafla jamaa wangu akatoka. Alipoondoka Vijay sasa, huyu inspector akachukia kinyama. Hiki kiti amekifuta kwa sababu ya Vijay. Pumbavu.
अरे पालकी जुड़े।
Hey. Haya, sasa huku upande wa pili binti yuko zake anaandaa msosi.
आलू भी छील दिए।
Mara ghafla wifi yake amekuja akasema nishaandaa viazi tayari.
आज आप आइए, इसलिए गायत्री बुआ किचन में हेल्प कर रही है।
Haya, anasema ni kuja kwako tu hapa, shangazi Gatrini eti amekuja jikoni kukusaidia kupika. Sio tabia yake, wewe kelele.
पता है में रहता वो क्या है ना, मैं खड़े पाँव साधना
Unaongea ongea tu wewe. Kwani simsaidie wifi yangu? Unajua nini? Yaani nikisimama mbele yako wewe najisikia faraja moja kubwa sana.
मदद किया।
Tena pembeni yuko wifi, pembeni yuko wifi. Basi najisikia amani kubwa sana. Yaani wewe.
क्यों साधना भाभी?
Au unasemaje sasa na babi, si ndio eh? Eh? Ndio. Sasa huyu Gatri anajifanya ana mapenzi na binti kwa sababu ni mtoto wa mheshimiwa katika hii nchi, lakini hana mapenzi yote mwanamke na roho yake ajabu sana. Ndio maana ameachika kwa mume wake.
एक मिनट भाभी।
Hebu subiri kidogo.
हाँ माँ।
Ndio mama.
कहाँ हो तुम?
Uko wapi?
माँ हम के घर पे है।
Mama mimi niko nyumbani kwa kina Vijay.
पूरिया।
Niko na wifi na
हमारे मृत्यु भोज की पूड़ियां भी तल दो।
nilijua tu utakwenda kule na kielele chako uende ukapike, si ndio?
इसका मतलब ये
Hivi na maana wewe hujui mama yako niko hapa.
देखो पारा चढ़ा हुआ है हमरा,
Angalia. Nimechoka mimi kuongea sana maana kichwa changu kinaniuma, sawa?
तुम्हारे लिए बेहतर यही होगा अभी
Sasa ni hivi. Sasa hivi dakika hii kabla sijafumba macho na kufumbua nataka nikuone hapa nyumbani.
माँ हम आज
Mama mimi niko kunapika chakula.
रही हो तुमको लेने
Unasemaje? Nimekwambia njoo sasa hivi hapa nyumbani, sitaki niongee sana au nitume askari.
आ रहे हैं।
Nakuja.
वक्त।
Sasa hivi nimekwambia kabla ya kufumba macho na kufumbua umeshafika hapa. Sasa tunarudi huku porini. Huku ndiko alikoweza kufia kaka yake na mzee mzima ambaye wanamuita Vijay Namdari. Hapa yuko mtoto wa kaka yake na Vijay, yuko rafiki zake na Vijay wawili. Sasa wanatafuta simu ya kaka yake na Vijay. Hiyo simu wakiipata, wana uhakika asilimia zote ya kwamba watafanikiwa kujua kinachoendelea.
सब जगह ढूंढ लिया हम लोगों ने।
Anaambia tumefanikiwa, tumezunguka kila sehemu zote, lakini si hatujafanikiwa kujua simu ya kaka iko wapi.
हमें अच्छी तरह याद है।
Vijay anasema nakumbuka.
Prabhat भैया को
Hili eneo ndo mahali nilipomkuta kaka yangu Prabhat.
होना होगा।
Lakini iwe na isiwe, simu itakuwepo eneo hili, simu haitakuwa mbali na hapa.
Prabhat भैया
Mzee anasema watu ambao walikuwa wanataka kumuua kaka, yani walipiga risasi sana maeneo haya.
चप्पा चप्पा छान मारो।
Kwa hiyo hapa tuzurudi tutafute tena simu mpaka tuipate. Mzee, sasa wanaumiza kichwa wapi mahali pa kwenda kuipata simu ya Prabhat Namdari. Tunarudi huku. Binti anasema mama kanipigia simu.
phone आया, घर जाना होगा, Sorry.
Anasema nielekee nyumbani. Samahani lakini akaambia usio na mashaka.
मान जाएगी, पर
Anasema sasa unaona mimi nimekataa kwenda shule kwa ajili yako, alafu leo unasema unaondoka tena.
आपके लिए हम अपने कान
Anasema kwanza nishike masikio kwa ajili ya kuomba msamaha juu ya hili, lakini nawaahidi kwamba nitarudi. Please.
जल्दी यहाँ पर आएंगे।
Faster tunarudi hapa na mchakato tunaendelea kama kawaida. Umenisikia? Vasu.
माफ किया।
Anasema basi nimekusamehe.
भाभी, हम वो विजय से मिले।
Babi. Basi naomba nilikuja tu kuonana na Vijay, basi naomba niende. Akija Vijay mwambie nitakuja.
तुम चिंता मत करो,
Akamwambia usio na mashaka. Mimi si niko.
तुम जाओ जल्दी।
Wewe nenda lakini ujitahidi kuwahi kurudi.
Thank you भाभी, चलते हैं।
Asante babi. Nitawahi kurudi eh?
मैं आपको बाहर तक।
Naomba basi nikusindikize. Haya. Sasa tunarudi huko upande wa pili msituni Bablai. Katika hatua ya kuitafuta simu ya marehemu kaka bado inaendelea. E bwana, ndugu yangu asikwambie mtu. Kwa sasa Mnyaturu nimeamua kupiga kazi. Hii wanaita Sam. Sasa kuna moto unaitwa Meradil. Tukimaliza tu Saraswati baba na pachika huo moto. Lakini kumbuka wiki ijayo tunaachia moto mpya ambao ni umrisi wa Dosti. Unakwenda kwa jina la Sheheri. Bwana, kila kitu kimepangwa kwa sasa mzee baba. The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa imekuja kwa ajili yako. Mzee mzima amesema basi, sema sasa kaka, unajua kabisa niko hapa natafuta simu yako. Sasa unisaidie.
आप जहां कहीं भी हैं
Nionyeshe basi simu yako mahali iliko ili nipate ahueni kaka. Sijui mahali iliko, nionyeshe.
जा सके।
Nionyeshe simu yako kaka. Mimi nateseka juu yako ujue kakaangu. Wakati naondoka mara ghafla shati kashikwa na ile miba miba ile. Sikamwomba kakake amsaidie. Sasa katika hatua kutoatoa ile miba maskini ya Mungu kupeleka macho pembeni, akaiona simu hii hapa. Ndio maana unaambiwa siku zote wanasemaga kimwili hauko nasi lakini kiroho uko nasi. Alimuomba marehemu amsaidie kumuonesha simu yake, na kweli marehemu kafanya vile kama jinsi ilivyo. Unaona eh? Hey, hey. Haya sasa Bablai, kuna kitu nataka nikufundishe leo. Kuna watu wengi huwa wanapoteza maisha kutokana na mazingira ya kichawi. So mara sometime unaweza ukafiwa na rafiki yako au mpenzi wako au mke wako, basi ukiwa unapita zako njiani, lakini ghafla unaiona sura kama ya mtu ambaye amepoteza maisha mbele yako, ujue ni kweli yule mtu bado yuko pamoja na wewe na ametolewa katika mazingira ambayo sio rafiki, lakini bado anawakumbuka marafiki zake na ndio maana anazidi kuwatembelea. Hilo ndo kitu natakiwa ujue Bablai. Hebu na twende katika episode ya 24. Mzee mzima ameingia na mtu leo katika episode ya 24. Hii hapa tunaiachia kama ifuatavyo.